Halo. Sasa Mama Bera, nilikwambiaje? Nilikwambia mimi ikifika muda wa saa 8 mchana, si nilikwambia nitaenda kwa Edi muuza dawa za mifugo? Si nilikwambia nitaenda kwenye ofisi yake, si yuko hapa Kumunazi jamani? Si Kumunazi Wangara. Unataka sasa nanilii mifugo yetu ife ili lengo na madhumuni uje uolewe sehemu nyingine uniache. Huyu Edi yeye anachokifanya yeye ni mtu ambaye anaduhudumia, anauza dawa za mifugo, anauza mbolea ya kupandia mahindi. Umeona bwana? Hivi nanili ulisema kweli wewe unauza na nini tena?
Nauza dawa za mifugo, dawa za kilimo na mbolea zote zipo. Dawa zote zipo.
Na dawa zote zipo.
Dawa zote zipo.
Sawa. Sikiliza Mama Bera, yani yeye anachokiuza, anauza dawa zote zipo za mifugo, mbolea ipo, mahindi mazuri, mbegu nzuri, mbegu ambazo zinamaliza miezi mingapi kweli? Mitatu.
Mitatu.
Sawa kabisa. Unataka kunichokoza? Yaani kama tulivyokutana njiani tukatongozana siku moja tukaoana siku moja, unataka mpaka sasa hivi nilivyofikia nimefika kwa Edi unataka kunichanganya na akili. Unataka nisiende na mbegu. Unataka nisije na mbolea. Unataka nisije na pampu ya kumwagilia nyanya. Eh? Unaniomba namba za Edi za nini? Au Edi, ongea na mke wangu mupe namba zako.
Halo shemeji. Kwema. Umesema nataka namba zangu?
Musomee namba.
Namba zangu ni 06 72 48 29 25. Kama hiyo haipatikani unaweza kutumia 06 29 64 53. Sawa shemeji. Karibu sana.
Unasikia? Wewe chukua hizo namba waibie hata ndugu zako, uwape tu, tuwape na wao mafanikio. Tukiwapa mafanikio na maana hata mimi watanipunguzia mahari. Nisikilize kwanza, maka maana Edi unasikia mke wangu yeye ni mfupi, usije ukasema hiyo namba ukaisave ukampigia. Wewe mpigie kwa shida, waambie ndugu zako wampigie kwa shida ya kununua nanilii bidhaa alizonazo, dawa alizonazo.